Ya Dunia imepunguza kiwango chake cha makadirio ya ukuaji wa uchumi, ikitahadharisha kuwa baadhi ya nchi zinakabiliwa na mporomoko wa uchumi kwa sababu ya vita vya Russia nchini Ukraine na Corona. Benki hiyo inasema Afrika Mashariki na baadhi ya maeneo ya Ulaya yaliathiriwa vibaya. Ilisema kuna hatari kubwa ya kudorora kwa ukuaji wa uchumi na ukosefu wa ajira huku mfumuko wa bei ukiongezeka. Na hali hii inaweza kurejea kwa mara ya kwanza tangu miaka 1970 iliyosababisha kupanda kwa bei za vyakula na mafuta. Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa benki hiyo David Malpass alisema ni vigumu kutazama upande mwingine wa mzozo. Alisema kuwa baadhi ya nchi zinazoendelea zinakabiliwa na deni kubwa, huku serikali zikishindwa kununua bidhaa. Kiwango cha makadirio ya ukuaji mpya wa uchumi wa dunia cha benki hiyo kwa sasa ni asilimia hasi 2.9, huku kiwango hasi kikionyesha kuporomoka kwa uchumi wa dunia ambako hakujawahi kushuhudiwa katika kipindi cha miaka 80.